Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi ndo naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani of course. Nandy ameachia kolabo yake na Harmonize ambayo imechukua miaka 4 kwa sababu miaka 4 iliyopita Harmonize alifanya wimbo na Nandy unaitwa Lizame, acha Lizame. Sasa this time around ameachia nyimbo inaitwa Usemi Sina, na of course kolabo zote zimekuwa ni Nandy ndo anamshirikisha Harmonize. Bado hatujaona ngoma ambayo Harmonize kamshirikisha Nandy, na obviously wakikutana huwa wanatoa hit. Huo ndio ukweli. Na kitu ambacho nimependa ni kwamba Harmonize tangu aachie Single Again, nao amejikita sana kwenye uandishi wa Bongo Flava, anaandika sana muziki wa Bongo Flava. Na nilichopenda kwenye ngoma ya Usemi Sina na Nandy, yani wameandika ni aina melody ya muziki wa Bongo Flava. Hawajafanya melody labda ya mapiano au muziki wa namna gani, ni pure Bongo Flava na uandishi umetukuka kabisa, kwa sababu kwanza wamekutana wasanii wakubwa mno. Of course mimi nili expect, yani hiki lazima nikizungumze, ukikutanisha wasanii wakubwa kama Harmonize na Nandy, tegemea wimbo lazima uwe mkubwa pia, tena mkubwa haswa, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, Nandy ni msanii mkubwa. Lakini ukweli unamweka hata msanii sehemu salama, kwa sababu anajua yuko upande gani, anajua yuko level gani. Ni tofauti na ukimwambia msanii ngoma yako kali mno, halafu kumbe ya kawaida, yeye ataacha kuwekeza kwenye upande wa promo akiamini ngoma ni kali sana, wakati angetakiwa kufanya promo kwa sababu ngoma yake ngoma ni ya kawaida. Usemi Sina, ukweli ni kwamba wimbo kwenye maandishi wameandika maandishi mazito mno, ila kwenye upande wa melody, I think melody ndio ya kawaida. Na mara nyingi nyimbo kama hizi huwa zinabebwa na video. Video itakapotoka au video ikitoka, ndio mara nyingi huwaga zinabeba nyimbo hizi. I think hii ndio video, official video ya huu wimbo Usemi Sina. Harmonize kaandika mashairi mazito, Nandy kaandika mashairi makubwa sana, lakini ili wimbo haujawa hiti kubwa sana kutrend mwanzoni, kwa sababu kitu pekee ambacho huwaga kinateka watu cha kwanza huwaga ni beat na melody. Baada ya beat na melody kuteka mtu, mtu anaanza kufuatilia mashairi, kaimba nini. Kwa mimi kitu ambacho napendaga kuwashauri wasanii, jaribu kuchagua melody kali. Ukichagua melody kali alafu andika, unaweza kaandika mashairi ya kawaida, lakini kwa sababu melody ni kali mno, lazima watu wataipenda tu. Na ndio maana sisi tunaweza tukapenda wimbo beat na melody, lakini hatujui mtu kaimba kitu gani. Mtu kaimba Kispanish hatujui, Kireno hatujui, lakini tunaweza tukapenda tu melody ya huo wimbo au beat ya wimbo. Kwa kitu cha kwanza melody, ukiwini kwenye upande wa melody, ukawini na kwenye upande wa beat, una asilimia kubwa sana ya wimbo wako kuwa mkubwa na kuwa hit. Alafu mashairi ndio yanakuja. So huu wimbo melody imezidiwa na mashairi. Mashairi ni makubwa mno, lakini melody, kwenye uchaguzi wa melody, kuchagua melody, I think hapo ndio kitu ambacho wamemesa. Kwa upande wangu mimi, huu wimbo kwa level ya Harmonize na Nandy, wimbo ni wa kawaida. Wangetakiwa watoe kitu kikubwa zaidi ya hiki. Of course kuvaa uhusika hiyo sina doubt. Na angalia hata kwenye hiyo video walivyovaa uhusika, unaweza ukasema labda Harmonize na Nandy ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, usipoangalia vizuri. Na miongoni mwa wasanii ambao wanajua kuvaa uhusika kwenye nyimbo zao mpaka watu wengi waga wanahisi anaweza kaharibu ndoa yake ni Nandy. Angalia video alizofanya na Alikiba. Kuna clip zilikuwa zina trend, Nandy anakaa kwenye jacuzzi lile wanaoga na Alikiba. Alikiba kavaa pants, Nandy kavaa kinguo kifupi. Yaani unaweza kusema hawa watu wako kwenye mahusiano, lakini kwa sababu watu wameamua kufanya kazi, wanavaa uhusika kwenye kazi zao. Ili kazi ipendwe lazima uvae uhusika. Hiyo kitu lazima tumpongeze Nandy. Kila mtu ana ubora sehemu yake. Kwenye upande huo hakuna mtu wa kumgusa Nandy. Angalia kwenye video na Harmonize Usemi Sina. Angalia uhusika alivyovaa pale. Hapa lazima tukupongeze. Ila katika kitu ambacho Nandy jitahidi kufanya, jitahidi sana, wekeza kwenye upande wa promo. Nyimbo zako nyingi haziendi kwa sababu hufanyi promo. Kwa mfano Totorimi, hii nakwambia, ndio maana nimekwambia vitu vingi watu hawawezi kukwambia, na ukiona mtu anakwambia jua anakutakia mema. Mimi nikupongeze kwenye video ya Totorimi, hapo ulitisha ubunifu wako kumtumia yule dada ambaye sio mfanyakazi na nini, Kukaa kuwa muhusika kwenye video, hapo ulitisha. Yaani watu wote waliohusika kwenye video ya Totorimi ulitisha mno. Sasa huo ubunifu, imagine ungeufanyia promo. Mimi nilichoona kitu ulichokuwa unafanya, ulikuwa unachukua clip za watu wanavyo dance, unazipost. Kupost clip challenge za mashabiki, mimi sidhani kwa level yako kama ndio sehemu pekee ya wewe kufanya promo. Njia nzuri ya kufanya promo, mpaka watu waga wanafanya tour ya wimbo kwa ma DJs, kwa watu ambao ma influencers, kwa ma content creators ambao wana power kwenye mitandao ya kijamii, ndio watu wanafanya promo kule. Hii ngoma ya Usemi Sina ya Nandy na Harmonize inabebwa na majina yao, lakini ukweli ni kwamba wimbo huu wa kawaida, yani wimbo ni wa kawaida. Wimbo utakuwa mkubwa endapo watafanya promo. Na shida tulionayo kwenye muziki wa Tanzania, wasanii wetu hawafanyi promo. Utaona hapo takuja dance, madensa dance, wana dance, imeisha. Nandy, Harmonize, wote waliopo kwenye wimbo ni wasanii ambao hawafanyaji promo za nyimbo zao. Hata promo wanayoifanya ya kawaida. Tena Harmonize hivi anaachia nyimbo na kazi yake ni kuposti mashabiki tu. Hakuna anachofanya kwenye promo. Hafanyi promo. Na ndio maana nyimbo zake haziendi. Kwa sasa hivi wasanii wengi wamedrops in terms of numbers. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ina scenario mbili. Kwanza, mnafanya mziki ambao watu wameuzoea. Kwanza, mashabiki wamezoea, maana hakuna jipya. Mbili, hamfanyi promo. Kwa sababu haiwezekani namba zimeshuka hivi, na maana mziki umestaka. Kustaki kwa muziki kunasababishwa na vitu vingi, ikiwemo maandishi, aina ya nyimbo wasanii wetu wanazofanya kuwa za kawaida. Ndio tafasiri yake. Nyimbo mnafanya za kawaida, mashabiki wamewazoea. Kwa nini muziki ustak? Kwa nini wasanii wetu wapati numbers kwa sasa hivi? Maana yake ni kwamba inawezekana muziki wenu mashabiki wameacha kufuatilia. Na mimi niwaambieni kitu moja, wasanii wengi wanafanya challenge za TikTok, wanaacha YouTube huko, wanafanya challenge TikTok. Zile challenge za TikTok ni ngumu sana kupata numbers YouTube na Spotify. TikTok inaishia TikTok, clip haina faida. Msanii unafurahia kufanyiwa challenge TikTok, mnawekeza nguvu TikTok, YouTube, Spotify, Audiomack numbers na drop kwa asilimia kubwa. Nyinyi mnataka watu wafuatilie TikTok, sawa, watawafuatilia TikTok, lakini YouTube, Spotify mna drop kwa asilimia kubwa mno, kwa sababu mmewekeza kwa watu wa TikTok. Mnapowekeza kwa watu wa TikTok, maana yake ni kwamba mnakaribisha watu wakawafuatilie zaidi TikTok. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ubunifu kwenye muziki, quality ya muziki imeshuka. Maana yake tumedrop kwa asilimia kubwa sana in terms of numbers. Ukidrop kwenye upande wa numbers, maana yake ni kwamba hata utengenezaji wako wa pesa unashuka, kwa sababu digital market sasa hivi, ili utengeneze pesa lazima upate numbers nyingi. Ili upate hela nyingi YouTube lazima uwe na numbers nyingi YouTube. Ili upate numbers, ulipate hela nyingi Spotify, lazima uwe na numbers nyingi Spotify. The same kwenye mitandao yote. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema labda biashara ya wasanii sasa hivi imedrop, biashara ya muziki imeshuka, nyimbo zina trend zaidi TikTok, Instagram. TikTok, Instagram zina trend, challenge zinafanywa kweli kwa asilimia kubwa, lakini idadi ya watu wanaofanya challenge TikTok na Instagram, inawezekana watu wanaosikiliza muziki wenu kupitia challenge tu, hawaendi YouTube kwenda kuangalia nyimbo zenu na kusikiliza YouTube. Mtu anamaliza Instagram, anamaliza kusikiliza wimbo wako TikTok. Inawezekana. Kama haiwezekani, kwa nini numbers kwa wasanii zimeshuka? Rayvanny ana subscriber milioni 6 si milioni 5. Haiwezekani wiki tatu hujafikisha hata milioni 1 wimbo YouTube. Harmonize the same ana subscriber milioni 5 si milioni 4. Subscriber milioni 5 mpaka milioni 4.
Haiwezekani siku 7 hata 200,000 nyimbo hujafikisha viewers. Haiwezekani, ni kitu ambacho hakikubaliki. Je, watu walio kusubscribe kwenye akaunti zenu hawako active? Maanake ni kwamba upande wa kupromote nyimbo zenu mmeshuka, mmedrop kwenye upande wa promo. Sisi tunaongea kwa faida ya wasanii wetu. Kwenye upande wa promo tafasiri yake tumeshuka. Wewe nenda kaangalia EP ya ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii level kubwa mno. Inawezekana hili ni tatizo la industry nzima, sio kwa msanii mmoja. Mwezi mmoja ALIKIBA wimbo wenye viewers hata milioni 1 ni Bailando 1.1 million peke yake katika nyimbo 7. So ukija kuangalia kwa namna moja ama nyingine, I think uwekezaji unatakiwa uendelee kufanyika kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu kama game itastaki kwa namna hii, numbers zitashuka kwa namna hii, maana yake ni kwamba itakuwa hatuendi mbele. Na ukiangalia asilimia kubwa ya wasanii wetu, nyimbo wanazofanya na muziki wanaofanya hauvuki mipaka ya Afrika Mashariki. Huo ndio ukweli, na ndio maana mimi sasa hivi nimeshaacha kuzungumza huu wimbo sio international, sio nini, haziendi. Nyimbo ngapi zimeenda toka tuanze kuzungumza? Nyimbo ngapi zimevuka? Quality ya mziki hakuna, halafu wasanii wetu hawaiwekezi kwenye swala la promo, hawawekezi. Wimbo utafanyika vizuri Tanzania, utasikilizwa Kenya, imeisha, huwezi kwenda popote. Sisi tutakuwa tunazunguka hii mipaka tu, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, tunarudi Kongo, basi, kwa sababu hatuwekezi kwenye promo, hatufanyi quality ya muziki. Quality ya muziki mpaka kuchagua melody nzuri, kutafuta beat kali, kitu ambacho kitaufanya muziki wako uvutie. Wasanii wengi Tanzania wanafanya promo kimazoea, hatuwezi kuvuka. Nyimbo zetu zitakuwa za kawaida, ina trend Tanzania, ina trend Kenya, inaenda Kongo, Burundi, imeisha. Lakini kusema kuvuka mipaka, tuingize nyimbo zetu kwenye ushindani, kwenye soko la ushindani, haiwezi. Si hapa Usemi Sina ya NANDY na Harmonize haiwezi kuingia kwenye ushindani wa kimataifa, haiwezi, haina quality hiyo. Wimbo hauna hiyo quality ya kuingia kwenye ushindani wa kimataifa. Mimi nilisema wimbo wa Harmonize You Better Go, ule wimbo una sifa zote za kuingia kwenye ushindani wa kimataifa. Wimbo wa NANDY Da, even hata Totorimi kidogo, Totorimi hasasa Da ile ilikuwa na quality ya kushindana kimataifa. Da ya NANDY ile ina sifa ya kushindana kimataifa. Hakuna nyingine hizi za kawaida mno zitatrendi Kenya, few imeisha. Hii hapa Usemi Sina na Harmonize, quality ya kushindana na kina Tems, akina Ayra Starr, akina Rema, akina nani, haina. Si tuko wote hapa bwana. So nikizungumza mtakuja kusema ah, huyu anawaponda wasanii. Sio kwamba anaponda. Hii nikizungumza hivi itakupa nguvu ya kupambana, kuwekeza, kufanya nini. Sio wale wanaokudanganya, wewe ngoma yako kali, ngoma yako kali, wakati hamna chochote.